Katika Je Wajua, tuzungumzie tunda aina ya tende. Tende ni tunda ambalo asili yake ni kutoka Uarabuni. Asili ya utaji wake ni katika mazingira ya ukame, yaani jangwa. Tunda hili ni maarufu sana hususan kwa jamii ya Kiislamu kutokana na utumikaji wa hali ya juu haswa katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huo tende ndiyo tunda linaloliwa kwa wingi pengine kuliko tunda lingine. Tende ni tunda linalopatikana katika mti uitwao mtende. Je, ulaji wa tende una faida gani katika miili yetu? Pamoja na kuwa tende ni tunda lenye ladha tamu na nzuri mdomoni, lakini kisayansi pia limethibitika kusheheni madini na vitamini lukuki, hivyo kuwa na faida nyingi kiafya. Ukila tende mara kwa mara, mwili wako utapata faida mbalimbali za madini na vitamini za kutosha ambazo zinapatikana kwenye tunda hili maarufu duniani. Katika tende kuna kiasi kidogo cha mafuta, yaani fati, na pia haina lehemu, cholesterol. Ukila tende utajipatia kiasi cha kutosha cha protini na vitamini B1, B2, B3, B5, vitamin A1 pamoja na vitamin C. Virutubisho ambavyo ni muhimu kwa ustawi wa afya na mwili wako kwa ujumla. Ulaji wa tende huimarisha na kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula tumboni. Hivyo utaondokana na matatizo ya ukosefu wa choo au matatizo ya kupata choo kigumu kinachosababisha maumivu wakati wa kujisaidia. Pia ndani ya tende kuna virutubisho vya amino asidi ambavyo ni muhimu mwilini. Ukila tende mwili wako utapata nguvu na kukuondolea uchovu ndani ya nusu saa, kwa sababu tende ina virutubisho vya sukari asilia kama vile glucose, sucrose, fructose. Ili kupata faida nyingi za tende, changanya na maziwa fresh kisha kula. Unapojisikia mchovu, badala ya kunywa vinywaji baridi vinavyodai kuongeza nguvu, kula tende. Hata kiasi cha punje tatu kinatosha. Kwa wafunga saumu, ndiyo maana inashauriwa kuanza kufungua kwa kula tende ili kurejeshea mwili wako nguvu iliyopotea kwa siku nzima. Tende ina madini aina ya potassium na kiasi kidogo cha chumvi, yaani sodium. Madini haya husaidia uimarishaji wa mishipa ya fahamu. Watafiti wamegundua kwamba ulaji wa kiasi cha potassium huweza kumwepusha mtu kupatwa na kiharusi. Pia tende husaidia kupunguza lehemu mwilini. Kwa wale wenye matatizo ya ugonjwa wa kukauka damu mwilini, yaani anemia, wanaweza kupata ahueni kwa kula tende kwa wingi ambayo ina kiwango cha kutosha cha madini ya chuma ambayo huhitajika katika utengenezaji wa damu mwilini. Wakati vitu vitamu vingine huozesha meno, lakini utamu wa tende huzuia meno kuoza. Kwa tatizo sugu la muda mrefu la ukosefu wa choo, loweka tende za kutosha kwenye maji kiasi cha lita 1 usiku kucha, kisha asubuhi changanya maji hayo pamoja na tende hizo ili upate juisi nzito. Kunywa na choo kitafunguka na kuwa laini. Kwa matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume, mchanganyiko maalum wa tende, maziwa na asali na unga wa heliki vinaweza kuondoa tatizo lako. Chukua kiasi cha kiganja kimoja cha tende, loweka kwenye maziwa ya mbuzi kiasi cha lita 1 na yakae usiku kucha. Asubuhi zisage tende hizo kwenye maziwa hayo hadi zichanganyike, kisha weka asali kiasi cha vijiko vitatu ama vinne vikubwa pamoja na unga wa heliki kiasi cha nusu kijiko kidogo. Kisha kunywa mchanganyiko huo kila siku hadi utakapoona mabadiliko ya kuridhisha. Tende ni dawa ya unene kwa wale wenye matatizo ya wembamba wa kupindukia na wanataka kuongeza uzito. Ulaji wa tende kila siku unaweza kuwasaidia, lakini hii ina maana ya kwamba wale wanaohitaji kupunguza uzito, ulaji wa tende kwa wingi hauwezi kuwafaa. Pia tende husaidia uondoaji wa kilevi mwilini. Tende inatibu saratani ya tumbo. Habari njema kuhusu tende kama tiba ni kwamba haina madhara yoyote kwa sababu ni dawa asilia na inafanya kazi vizuri kuliko dawa za kizungu. Tende vile vile inaimarisha nuru ya macho na tatizo la kutokuona usiku, yaani night blindness. Tende ni tunda ambalo linayeyuka kirahisi tumboni na lenye faida nyingi sana.
Ambazo hulifanya liwe tunda la kipekee. Tunda hili limezoeleka kuliwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila sio mbaya ukapendelea kula wakati wote, kwani lina faida nyingi katika mwili. Tende husaidia kuchelewesha dalili za uzee, kwani husaidia kurekebisha ngozi na kuondoa mabaka ya kuungua na jua. Utafiti umeonyesha kuwa tende husaidia kutanua misuli ya mji wa mimba wakati mwanamke anapokaribia kujifungua. Hii husaidia kumfanya mwanamke asipoteze damu nyingi wakati wa kujifungua. Wataalamu wa vyakula wanazichukulia tende kama chakula bora kwa wanawake wanaonyonyesha, lakini husaidia kuyapa maziwa virutubisho muhimu vinavyomfanya mtoto awe na afya njema. Kwa ujumla, faida za tende ni nyingi na unaweza kuila tende kwa namna mbalimbali kama vile kuichanganya na maziwa, kuichanganya na mkate au vitafunwa vingine. Ifanye tende kuwa sehemu ya mlo wako kila siku ili ujipatie faida nyingi zaidi katika mwili wako. Mimi ni Latifa Mohamed na hii ni Shohadaa Media.